Kwa kweli kifo cha mtoto sikukifurahi. Kwa sababu gani? Huyu mtoto kweli yule ni dada yangu, mtoto wa baba mkubwa, upande wa baba mkubwa. Sasa siku huyu sister amepata matatizo. Walipokuja kwenye msiba pale, wakaona ndivyo tunavyokaa na yule mtoto pale, tunakaa naye. Siku nimelala, baba mzazi akaja akaniambia, Jackie, dada Jeni anaomba mtoto akakae naye. Wapi? Dar es Salaam. Nikamwambia si ndo ataenda kutesekea huko. Akasema hamna. Hataenda. Nikamwambia mzee, hii mambo acha bana. Bora tu akae hapa hapa tu. Mzee akaniambia mpe bana. Kaenda nao akawa wananiambia huyo mtoto naomba tukakae naye. Mimi nitakaa naye vizuri, nitakusaidia, tutasaidiana. Nikamwambia tuende kwanza nitafikiri. Kaenda wale. Nikamgea mtoto vizuri. Kaja kakaa naye. Jana mwezi wa 8. Na sio mtoto kule na afya yake nzuri tu. Sema kitu kwa anamsumbua. Alikuwa inafika mahali anahema kwa shida kama ana nyama za pua. Sasa wale madaktari kule waliniambia tusimnani sasa hivi tumwache. Akaniambia wakawa wananipa dawa za kuweka kwenye pua. Ukimwekea ile inapungua. Sasa siku hiyo ile Disemba ile mwezi wa 11 tarehe za mwishoni mwishoni. Nikawa nimekuja Dar es Salaam hapa. Kuna kazi nilikuwa nimeenda kufanya kwa mjomba pale. Kufanya kazi siku hiyo nikampigia sister nikamwambia leo nakuja kwako. Taje nimsalimie mtoto. Akaniambia sawa, hamna shida, njoo. Nikaja kweli. Nimemkuta mtoto yuko vizuri kweli. Hana shida, ni afya yake nzuri safi kabisa. Hata ile kwa mama tena kwa sisikia, hai bora hata pa sababu sehemu ya joto na yuko vizuri. Januari mwishoni mwishoni, hii mwezi wa pili, Januari mwishoni mwishoni. Akaambia Jackie mtoto anaumwa. Nikamwambia saa nini zaidi? Akaniambia anaumwa tu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia nampeleka hospitali. Kampeleka hospitali, karudi. Nikamwambia sawa. Mtoto kaniambia anaendelea vizuri, hana shida. Shapo. Huo ni ugonjwa wa kwanza. Nimekaa hii juzi kati hapo, nadhani kama wiki mbili. Kanitumia message. Jackie mwanao anaumwa. Nikamwambiaje? Nini? Nikamwambia bado sijajua. Nikamwambiaje kama ndio hivyo mpeleke hospitali. Mimi sasa hivi hapa sina chochote, ila nikifika nipo kwenye gari nitakutumia me. Nikaenda nikamtumia message, vipi amehudumia? Akasema yeye vizuri, anaendelea, hamna shida. Mimi nikaa na amani. Akaa kama juma ngapi? Nikakaa tunaulizana maswali, mtoto ananiambia vizuri, ila hataki kula. Naona hataki kula kula afu anaharisha. Nikamwambia kwa hiyo. Akaniambia ndio vile anaendelea na dawa. Ikafika Jumapili. Jumapili ya juzi. Jumapili ya juzi. Akamtumia message. Nikamtumia message tukawa tunajibizana, akaniambia mtoto anaendelea vizuri. Leo naona hata amekula hata ugali. Kakaa Jumanne saa 5, saa 5:45 message yake, mtoto anaumwa ndo tumempeleka hospitali. Sasa nikamwambia nini zaidi? Nikamwambia Jackie, mtoto anaumwa, alafu hapa nimehamishwa hospitali, nimeambiwa nimpeleke wapi hapo tumeenda hapo Mwananyamala. Nikamwambia mtoto anaumwa zaidi au? Akaniambia ndio hivyo nimeshakwambia. Akakata simu, nikampigia simu akapokea. Mwisho nilikuja kumpata kwenye saa 8 hiyo Jumanne. Nikamwambia dada vipi? Akaniambia wewe Jackie, panda gari njoo da. Hata sasa hivi hivi uje ukae na mtoto wako muone mtoto wako. Nikamwambia tena, mimi sasa hivi sina hela, alafu nifanyeje hapa dada? Akaniambia ndio hivyo nimeshakwambia. Nikamwambia basi poa, ngoja nitafute nauli mimi kesho nitakuja. Akaniambia ni ufanye haraka. Nikamwambia sawa. Au uongee na wifi yako nani dada Sara. Kweli saa 10 nawaza Nitumia dada Sara message ikaenda. Imefika kwenye saa moja moja inapiga simu kwa dada Sara ili aende hospitalini pale. Dada Sara akawa patikani. Ila yule nikamwandikia message, dada Sara atakuja, ili nimpe matumaini kuwa atakuja akaikae pale hospitali na mtoto. Akaniambia sawa. Akaniambia mwenyewe nampigia dada Sara simpati. Mwisho nilikuja kumpata. Hiyo ni Jumatano. Nilikuja kumpata tukamwambia dada, mtoto anaumwa. Amelazwa Mwananyamala. Naomba ukanisaidia. Akaniambia mtoto anaumwa eh. Nikamwambia ndo hivyo. Simu yangu, ananiambia simu yangu kwa nimeweka wapi? Kwenye chaji. Kwa hiyo sasa nikamwambia kwa hiyo sasa inakuaje? Akaniambia ngoja nijitahidi niende. Nikamwambia sawa. Mbe hapo nimeshaongea na mama mjomba. Nikamwambia mama mjomba, upo wapi? Nipo nyumbani. Niliongea naye kwenye saa moja moja hivi. Nipo nyumbani. Mama mjomba, naomba nisaidie kitu moja hapa, hapo na tatizo. Hapa nimeambiwa nije afu sina nauli, hebu nisaidie sasa jambo moja mimi nitafute nauli. Hamna shida. Jambo gani? Nikamwambia mtoto wangu anaumwa, ipo Mwananyamala. Afu yule dada ameniambia alimtoa mtoto wake hospitali juzi, ipo nyumbani. Alafu hana mtu wa kumhudumia. Naomba msaidie, alafu na yeye labda aende nyumbani akapumzike, labda naye amechoka. Akaniambia sawa. Kweli mama mjomba akajiandaa. Kweli alienda. Alifika. Alipofika akaanza kuniambia masuala ya mtoto. Nilichoka. Unajua kuchoka? Nilichoka sana kweli akili. Sasa nini kimemkamata mtoto hivyo haraka haraka? Nini? Yeye alivyoniambia hata ile yani nikawa na yani kule roho na sita, mbeo mtoto utamuona tena. Yaani kwa jinsi alivyonieleza ile hali nikaona mtoto kabisa anakufa. Mwisho nikampigia dada simu. Dada, niambie ukweli, mtoto ni nini? Au anakufa nini? Niambie ukweli. Akaniambia hamna. Haya, nikakaa pale Jumatano jioni dada Sara naye kaenda. Huyu mama mjomba aliniambia mtoto ana nguo. Dada Sara nikampigia simu. Dada Sara kama mimi nimeshapata simu ndo naenda kufuata nguo za mtoto. Kwenye saa moja moja hivi, saa mbili mbili. Ameenda. Nikampigia simu. Dada vipi? Anambia ndo naenda kufuata nguo za mtoto. Lakini hapana, roho ikasita. Nikamkaa kama nusu saa hivi nikampigia dada simu. Dada kaanza kulia. Mimi nikakata simu. Nikakaa muda nikampigia tena simu. Dada analia huyo. Nikamwambia dada nini? Anambia hapa nimeomba nini? Usafiri. Hapa wenyewe umeomba usafiri kwa hiyo umeomba huyu dereva bodaboda usafiri. Nikampigia ile namba aliyonipigia nayo. Vipi huyo dada amefanyaje? Ameumia au amepata stroke? Anambia hamna. Yeye ameamua tu kulia. Miro ilisita, nikasema huyu hapa ni mtoto hayupo. Nimekaa saa mbili mbili hiyo, ilipofika saa mbili sijui na sijui ndo na nusu, ilikuwa saa 1. Nikapigiwa simu, Jackie mtoto hayupo. Hapo ndo nilichoka kabisa. Nikasema hata saa ile nilivyoambiwa nije ningekuja. Sasa ningemuona. Nikabaki tu nasikitika roho. Yaani kweli mimi pale yule mtoto nimeona ni njaa na mateso. Kweli ila hata kutumerizia, ila mimi nisema mimi namwachia Mungu ndo atakayemlipa. Sasa ndugu yangu sina nguvu, sina nini. Ila mimi namwachia huyu Mungu ndiye atakayemlipa, nasema kweli. Yaani hapa labda kujua ule mtoto. Nasema nilishasema nimemwachia Mungu ule mtoto apumzike. Ila mimi nilimwachia Mungu. Ingekuwa kabla hatujamzika ule mtoto, ningeomba hata kuchunguza au tumuite tumuulize nini hivi ni au mtu aenda nini hivi mtoto kitu kilichomsibu zaidi nini, yeye mwenyewe atoe maelezo, au yule mfanyakazi wake angekuwa anasema hata ni nini zaidi.
Mimi nimeenda mochwari kumwangalia mtoto katika kwenye kumwandaa. Nilivyomwona yule mtoto, yule alikuwa amepigwa mwilini kote humu, ameisha mpaka humu, na alama zilizokuwa kuna za kufinywa mpaka humu. Ndio maana tumewaita nyie mtusaidie, kwa sababu hata mama wa marehemu alikuwa amekataa mtoto asizikwe ili afanyiwe uchunguzi, lakini aliyekuwa anakaa naye akashinikiza akaja akazikwa. Tunaomba serikali tusaidie turizike, na kuhusu unyanyasaji wa watoto umezidi.
Mtoto alikuwa tayari ameshaanza kulegea na kubadilisha macho. Alivyobadilisha macho nikasema mtoto mbona anaangalia hivi? Akasema labda atakuwa kachoka. Nikaenda tena kumlaza tena pale ndani kitandani. Kumbe kipindi naenda kumlaza tayari mtoto alikuwa kisha choka na nikamwangalia mtoto saa nyingine atakumana alikuwa anajisaidia sana. Alipokuwa anamfungia pampasi nikamwangalia mtoto nikamkuta kule sehemu za siri mtoto kama vile amechanika sehemu zote. Ikabidi mimi niende kwa daktari, nikamuita daktari, nikamwambia mwanangu njoo muone mwanangu, mbona huku yuko hivi? Ndo akaja akasema mdada aliyemleta mtoto mbona hajatuonyesha sehemu za siri kama yuko hivi? Nikamwambia mimi hajaniachia maagizo hayo wala na mimi hajanionyesha, ila bali kumfungua kumbadilisha ndo nimemkuta mtoto yuko hivi. Basi wale wadada ikabidi waanze kumhudumia yule mtoto kwa sababu kipindi hicho alikuwa tayari kisha badilika, ikabidi waanze kumpambania mtoto saa 11. Mtoto akaanza kumpambania, akaanza kumwekea zile mashine, wakamtungikia drip. Kwa bahati mbaya mtoto akawa kisha poteza maisha.
Jambo kubwa ambalo tunalalamika sisi, yule mama aliyekuwa anakaa na huyu mtoto tumemwambia kwamba basi tushamzika huyu mtoto, tunaomba tuende nyumbani kwako tukapaone tukafanya ibada yetu ya mwisho pale, kwa sababu umekuja hapa tuone hata jirani yako, ina maana wewe huna jirani, na pia tunasikia ni mwalimu, hata mwalimu mwenzako akusindikiza hayupo kweli. Sisi tunataka tuende pale. Baada ya kusema vile ile tamko la kwamba sisi wa mama tumejiandaa na nani tuende pale, akakimbia. Tunamtafuta tuende kwake, hatumuoni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nia yetu kubwa tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, kama itamchunguza huyu mtoto, angalau tu sisi tubaki na amani, tujue mtoto wetu amekufa kwa jambo gani. Na pia tuende kwa yule mama tukajue chanzo ni nini cha huyu mtoto, kwa nini anatukwepa. Na pia alitupa taarifa mtoto anaumwa baada ya kumleta hospitalini tarehe 23 ndo tulipata taarifa kama ndugu wa karibu, wana kuna mtoto wenu yuko hapa Mwananyamala anaumwa sana, tarehe 24 amekufa. Kwa hiyo hiyo ndio maombi yetu ya serikali kwamba kama mtatusaidia huyu mtoto apimwe, tujue nini kilichomuua ili tuwe na amani. Basi.
Mimi nimefanya mahusiano na house girl aliyekuwa anakaa na huyo mtoto. Huyo mfanyakazi wa kike anasema mtoto alikuwa anapigwa sana na mama ambaye ni shangazi. Yule mama alikuwa akirudi kazini kwa sababu yule mtoto alikuwa tayari ameshadhoofika anaumwa. Yule mama alikuwa anafanya kazi ya kumpiga yule mtoto. Hizi alama zote za usoni yule msichana wa kazi anasema yule shangazi ndo alikuwa anampiga. Anasema amempiga, inawezekana hata kijana yule aliyekuwa anakaa naye kamuingilia mtoto kinyume na maumbile. Ndio maana yule dada wakati yuko hospitali, alipotoka hospitali, anafika nyumbani anakuta kijana ameshafanya nini? Ameshaondolewa. Lakini yule dada anasema yuko tayari kutoa ushirikiano. Huyu mtoto kafanyiwa ukatili. Anasema yule mama ana roho mbaya sana. Roho mbaya sana, ni mkatili sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.